Ninyi amuhukumu hao walio ndani?
Naam.
Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Amina.
Bwana asifiwe sana. Sasa ilifika wakati watu hawa wanaanza kuwahukumu wale walio nje, lakini wale walio ndani hawawahukumu. Bwana asifiwe sana. Hawawapi adhabu. Na ndio maana kwazi Maombolezo kwamba kwa nini anungunike mwanadamu baada ya mwanadamu kupata adhabu kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hivyo matokeo ya dhambi ni adhabu. Bwana asifiwe sana. Sasa Wakorinto walianza kujivuna sana, walianza kufurahia dhambi ambayo imetendwa. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yako wazi, kwa nini huyo mbaya msimuondoe? Kwa nini kuwahukumu walio nje na wakati walio ndani wamewashinda? Bwana asifiwe sana. Lakini ninyi muondoeni huyo mbaya asiwe miongoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Haifai kitu kuwahukumu walio nje na wakati ndani ni wabaya. Wahukumuni kwanza hawa walio ndani hawa. Aliye ndani amefanya ubaya, ahukumiwe chini, atengwe na kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana itafaidi nini kuwahukumu walio nje na walio ndani? Yaani inafika mahala tunawahukumu walio nje, lakini ndani kumejaa mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dhambi inakufanya ukataliwe na Mungu, lakini pia ukataliwe na kanisa. Kwa hiyo ukitengwa kwa sababu ya dhambi zako, ukitengwa kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya zinaa, uzinzi na uasherati, usinungunike, maana hayo ndio matokeo ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ni lazima watu watengwe baada ya kukosa, kwamba muondoeni huyo mbaya asiwe katika shirika, asiwe shirika na watakatifu. Maana huyo mbaya huyo akikaa na wengine anaharibu wengine wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa usalama ni bora afanye nini mwalimu? Aweke kando, aweke kando, ili asije akaharibu wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini bahati mbaya mimi sielewi sana. Mimi nashangaa sana. Mtu ukifanya dhambi unaachwa tu uhuru. Yaani wanaoni hautengwi, yani mimi sielewi ni kwa nini. Yaani ufanyapo dhambi, yaani leo dhambi imekuwa kawaida sana. Hata ukiwa kanisani unafanya dhambi hautotengwa, ni kawaida sana tu. Hapana. Yako wazi maandiko, hata kula naye msile naye. Bwana asifiwe sana. Hata kula naye huyo muovu msile naye. Lakini leo tuna enjoy tu. Tunakula tu kawaida. Bwana asifiwe sana. Eti si sawa kumtenga mtu hivi? Hakuna, ni maandiko amesema kwamba huyo mbaya huyo hata kula naye msile naye. Sisi tunakaa tunasema hapana, tuwe na upendo. Mungu ana upendo, tuwe na huruma. Mungu ni mwenye, hapana. Tayari amesema upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unakunyosha. Ndio maana kwanza Ufunuo 3:19 anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio madhara ya dhambi. Dhambi inakutenga, inakufanya ukataliwe na Mungu na hata na kanisa iloko duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa asilimia kubwa kanisa likikukataa, Mungu amekukataa. Sababu kanisa linawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotengwa kwa sababu ya dhambi, si hawa ndio ambao wamekutenga, hapana. Ni mbingu zimekutenga. Bwana asifiwe sana. Maana hawa akwazi Paulo na watu watuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Kwa maana hiyo sasa watumishi wa Mungu walioko duniani hao wana mamlaka yote ya kufunga na kufungua mbinguni na duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wana mamlaka ya kutenga na mbingu itiki vema. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wana mamlaka ya kusamea na mbingu zitiki vema. Lakini ili watu walijui sana. Ilifika.